Ama maudhui yatakayobeba hutuba yetu ya leo, tutaliangalia jambo zima albirru lilwalidain, swala zima la kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Kwa nini nimeamua kuzungumzia swala hili la kuwatendea wema wazazi wawili? Wazazi hizi wanaonekana ni watu waliopitwa na wakati. Wazazi hizi ni watu wanaonekana wasiokuwa na thamani yoyote katika ulimwengu huu. Wazazi tulizokuwa nazo, yawezekana mwaka unamalizika mtu hajalifanya jambo lolote kwa wazazi wake. Tukiliangalia jambo zima la birru lilwalidain, huwa al-ihsanu ila al-ummi wal-abi, ni kuwatendea wema baba na mama, ndugu zangu watukufu wa Islam, wa musaadatihima, na kuwasaidia hao wazazi wawili, wa ta'atihima, na kuwatii hao wazazi wawili, fi ghairi ma'siyati llahi ta'ala, kinyume na kumwasi Allah tabaraka wa ta'ala. Ikiwa mzazi wako hajakuamrisha jambo la kumwasi Allah, na wewe ukawatenga wazazi wako, ukajiweka mbali na wazazi wako, ndugu yangu Muislam, tambua una hasara kubwa hapa duniani na kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wazazi wanajuta kwa nini walimzaa mtoto fulani. Mtoto hana kauli nzuri ya kuongea na mzazi wake, mpaka imefika hatua mzazi kuogopa mtoto wake katika zama tulizokuwa nazo. Lakini hizi ni miongoni mwa dalili za kiyama, kwani katika hadithi maarufu kabisa, hadithi ambayo maarufu, hadithi ya Jibril, miongoni mwa maswali ya malaika Jibril aliyomuuliza Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza: ya Muhammad, ewe Muhammad, fakhabirni ani saa, nipe habari kuhusu kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia malaika Jibril, wewe unayeuliza ni mjuzi kuliko mimi unayeniuliza. Akamuuliza akamwambia, fakhabirni an amaratiha, basi nijulishe dalili za kiyama. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anamwambia malaika Jibril, miongoni mwa dalili za kiyama, antalida al-amatu rabbataha, kijakazi kumzaa bwana wake, wa antara alhufata alulata alala, utawaona watembea peku, wapo uchi, tena masikini, riaa shati, wachunga wanyama, yatatawaluna fi bunyan, wakishindana katika kurefusha majumba. Antarida al-amatu rabbataha, kijakazi kumzaa bwana wake. Imetapakaa, imesambaa katika mahala pakubwa kabisa, hata mtoto kumtawala mzazi wake. Leo imefika hatua mzazi hana kauli kwa mtoto wake. Mtoto ana uwezo wa kumjibu mzazi wake vile anavyotaka. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tufahamu ya kuwa fanya utakachokifanya, usiporidhiwa na wazazi wako upo katika hasara iliyokuwa kubwa kabisa. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi, Abdullah ibn Mas'udi anamuuliza Mtume wa Allah, anamwambia ya Rasulullah, ay al-a'malu ahabbu ila Allah ta'ala, matendo gani yanapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Abdullah ibn Mas'udi anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abdullah ibn Mas'udi mambo ambayo anayapenda Allah na kuyaridhia, as-salatu fi waqtiha, kwanza kuiswali swala kwa wakati wake. Hapa Waislamu wa zama hizi ni mtihani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mpaka swala imefika hatua tunaswali kimazoea. Adhana inaadhiniwa, mtu yupo kijiweni. Leo yaumul jumaa, mtu kutenga muda wake saa 5:30 afunge duka lake kwa ajili ya kuja katika ibada ya Allah tabaraka wa taala umekuwa ni mtihani mkubwa. Anaona kwamba kufunga duka lake, kuondoka mapema, ndiyo sababu ya yeye kukosa riziki yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume anamwambia Abdullah ibn Mas'udi, jambo la mwanzo as-salatu fi waqtiha, kuiswali swala kwa wakati wake. Abdullah ibn Mas'udi anamuuliza tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma ai, kisha jambo gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, albirru lilwalidain. Jambo lingine analolipenda Allah na kuliridhia ni kuwatendea wema wazazi wawili. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wazazi katika mambo magumu, wazazi wanaishi katika mazingira magumu, watoto wanasifika kwa kusaidia watu huku Dar es Salaam. Angalia mzazi wake aliyokuwepo kijijini, nyumba anayolala ukimchungulia ndani unamuona. Kula kwake na kuvaa kwake ni shida. Leo imefika hatua watoto zawadi ya nguo kumpa mzazi wake, mpaka nguo aliyoivaa sasa na kuichoka, mzazi wake anapokuja kumtembelea anavua nguo yake na kumkabidhi mzazi wake aende akavae. Haijafikia mtoto kumchukua mzazi wake akamnunulia hata nguo mpya. Kama ni dela atalivua yeye aliyokwenda nalo kwenye shughuli, ndio amkabidhi mzazi wake anapokuja. Leo imefika hatua kuwasaidia wazazi wetu mpaka tunaona kero hata simu akikupigia mzazi wako. Kile kitendo cha kukwambia mwanangu na shida fulani nisaidie, tayari unalalamika kila siku, mama ananipigia simu nimsaidie tu. Mama ambaye amepata shida, mama halali usiku, mama amehangaika kubeba ujauzito wako. Mwingine amemaliza mwaka mzima mtoto hajamtoa katika tumbo lake. Usiku halali, mchana halali mama huyu. Lakini ndugu yangu Muislamu, imefika hatua dada yangu wa Kiislamu unamjibu mama yako kama ungechelewa hata mimi ningekuzaa. Kijana mwenzangu wa Kiislamu, unamjibu baba yako vile unavyotaka wewe. Mama anaonekana sawa sawa na tambaa la deki katika zama tulizokuwa nazo. Tusiwaone wanaotembea mabarabarani kwamba wana matatizo, wanaokota makopo, hali zao si nzuri, tukawaona pengine wamezaliwa wakiwa katika hali ile. Wale wamepewa kadi nyekundu na wazazi wao, wazazi wamewatamkia maneno mabaya baada ya kuwapanda kichwani na kutamka mambo yaliyokuwa mazito. Allah tabaraka wa taala anatueleza ndani ya Qur'ani katika surati Luqman. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa wasaina al-insanu biwalidain, hakika tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, amepata shida, amebeba mimba mama yake mwanadamu huyu, shida juu ya shida. Mama ameitafuta roho pa kuiweka. Waman anasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wafisaluhu fi amain, na akamnyonyesha mama huyu mtoto wake kwa muda wa miaka miwili. Mama akihangaika, mama yupo tayari asile yeye, lakini mtoto wake ale. Mama yupo tayari aende akaombe kwa majirani kwa ajili ya mtoto wake, lakini leo mtoto amekuwa anamwambia mama, hata ungechelewa na mimi ningekuzaa. Msikilize Allah tabaraka wa taala anajiegemeza kwa wazazi wawili, anasema anishkurli walwalidaika, nishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili, wa ilayya almasir, na kwangu mimi Allah ni kwenye marejeo. Hakika ya sisi sote tutarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anajiegemeza kwa wazazi wawili. Kwa nini Allah ajiegemeze kwa wazazi wawili? Kwa nini mama azungumzwe sana Mtoto amfanyie wema sana mama yake. Mama amepata shida nzito sana katika kukulea wewe. Mama amehangaika sana katika kukulea wewe. Mama na baba wameshirikiana mpaka wanauza mali zao kwa ajili ya kukusomesha. Eti ndugu yangu umepata kazi nzuri, eti ndugu yangu una nyumba nzuri Dar es Salaam, unasifika bingwa wa kusaidia marafiki, unasifika wewe ni mtoaji mzuri kwa watu wenye shida, lakini si mtoaji mzuri wa kuwapa wazazi wako wawili. Tambua una hasara kubwa kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, raghma anfun, amepata hasara, thumma raghma anfun, thumma raghma anfun, amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Man adraka abawaihi, mtu aliyewadiriki wazazi wake wawili. Leo imefika hatua ndugu yangu, uwezo unao, wazazi wako wawili wapo, wazazi wanadhalilika na wewe una uwezo mkubwa hapa Dar es Salaam, unasifika, una majumba, una hiki na kile, gari za kutembelea, lakini umewatupa wazazi wako waliokuwepo hapo Rufiji tu, unashindwa hata kuwatembelea. Una miaka 10 hujakanyaga kwa mzazi wako, mpaka mzazi wako anakaa na wenzie anasema, wenzangu mmezaa, mimi nimepata hasara. Kwa nini anafika hatua kuzungumza maneno haya? Kwa sababu mtoto wake umejiweka mbali na mzazi wako. Mtume anasema umepata hasara kubwa, tena umeangukia pua. Wewe uliyewatupa wazazi wako wawili, umewakuta hali yako ni nzuri, alafu usiingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Umepata hasara kubwa ndugu yangu Muislamu, tena ni hasara kubwa ndugu yangu Muislamu. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatueleza ndani ya Quran katika Suratul Isra, Allah anasema waqadha rabbuk, amehukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, asiabudiwe yeyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala, wa bil walidaini ihsana, na kuwatendea wema wazazi wawili. Wewe ndugu yangu Muislamu, angalia sana ndugu yangu Muislamu, utakuja ukufeli katika mipango yako, mambo yako hayaendi, unatafuta visingizio mpaka unaingia katika shirki ya kumshirikisha Allah kwa sababu mambo yako hayaendi. Kumbe hujalogwa wala huna mchawi. Mchawi mzazi wako aliyokuwepo kijijini, kujiweka mbali na mzazi wako. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tujihimize sana katika kuwatunza wazazi wetu wawili, na tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe wenye kuwatunza wazazi wetu wawili mpaka tunaondoka katika ulimwengu huu.